Mmoja wa bodaboda amefariki papo hapo baada ya kukanyagwa na trela la kubeba saruji katika barabara kuu ya kutoka Madogo huko Tana River kuelekea Garissa. Wasafiri wanasema hali mbovu ya barabara hiyo pamoja na vumbi jingi linatatiza madereva kuona vizuri. Wakazi hao sasa wanataka serikali kuanza ukarabati wa barabara hiyo.
Kiwa kwa matatu ninapita, nimepata kuna watu wawili, mmoja alikuwa hakuwa amebeba chochote na mmoja alikuwa amebeba maziwa. Huwa kutoka Garissa akagongana na huyu yenye anatoka Madogo. Huyu kugongwa tu ameshindwa kujicontrol, akaanguka kwa barabara, boda ikagongwa ikaenda ikarol ikaanguka mahali ingine. Jamaa ile mahali yuko ndo lori ikamkanyanga. Lori yenyewe venye ilikuwa inamhepa imeshindwa kujizuia mpaka ikaenda ikakwama mahali.
Kwa hivyo tungeomba serikali iingilie kati, hii barabara ukweli itengenezwe, kwa maana vile tunavyoendelea maafa kila uchao yanaendelea kutokea. Kwa hivyo tungeomba serikali iweze kusaidia, kwa maana tunakumbuka juzi waziri alipokuwa mahali hapa alisema kwa haraka hii barabara iweze kutengenezwa, kwa maana hii inaleta kipato cha wengi. Watu wa Northeastern na Tana River wanategemea hii barabara.
Na ni huzuni mingi sana kwa kuona kutoka mkasa wa maji uliokuja, area hii ya barabara imeharibika kabisa. Hata gari mahali zinapitana na boda na nini zinafinyana karibu kuwa hakuna space inayostahili.